Hujambo na karibu sana katika kipindi cha Mizani ya Wiki, jukwaa maalumu la kuchambua kwa kina masuala ya kitaifa yanayogusa maisha ya kila Mtanzania. Wiki hii inayomalizikia leo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050, akitaja mambo sita yanayopaswa kuzingatiwa ili kuitekeleza, huku akigusia kurejeshwa kwa mijadala ya vijana kujadili maendeleo. Uzinduzi huo ulifanyika mkoani Dodoma. Unatajwa kuwa tukio kubwa la kihistoria, ikiwa ni mara pili kwa Tanzania kuandaa dira ya muda mrefu ya maendeleo ya taifa. Rais Samia ni rais wa pili hapa nchini kuandaa Dira ya Taifa ya Maendeleo, akitanguliwa na rais wa serikali ya awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Dira inayotekelezwa sasa ilianza kutumika mwaka 2000 na itafika ukomo wake Juni 31 mwakani. Dira hii iliyozinduliwa hivi karibuni inaongozwa na misingi sita. Msingi wake mkuu ni maendeleo ya watu yanayochochewa na uchumi imara wenye ushindani na kipato cha juu ili kuinua viwango vya maisha vya wananchi na kuondoa umaskini. Dira hii ina shabaha tatu, ikiwemo kuwezesha nchi kuwa na kipato cha kati ngazi ya juu ya uchumi wa viwanda, ikiwa ni pato la taifa la dola za Kimarekani la wastani wa pato la mtu mmoja mmoja dola za Kimarekani ni 7,000 kwa mwaka. Wiki hii tunapima mizani ya amani, usalama na utulivu kama misingi ya maendeleo ya taifa letu kuelekea dira ya maendeleo ya 2025. Je, amani tunayojivunia leo ni ya kweli na endelevu? Tunapima uzito wa changamoto zilizopo na fursa zilizopo kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Hii ndio mada yetu ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Wageni wangu katika kujadili hili ninaye David Kafulila, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta ya binafsi. Karibu sana. Habari za wakati huu?
Asante sana. Salama kabisa.
Asante sana. Kule Dodoma nitajiunga na Israel Ilunde, yeye ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa Youth Partnership Countrywide na mwenyekiti wa Police Forum, ambaye ameshiriki moja kwa moja, alikuwepo katika uzinduzi wa dira hii. Israel, habari za wakati huu?
Mimi si jambo, nashukuru na asante kwa nafasi ulionipa, na pia nimefurahi kukutana na ndugu yangu David Kafulila.
Asante sana. Hawa ndio wageni wangu ambao tutakuwa nao katika mjadala huu wa takriban dakika 25. Kabla hatujaendelea, tumsikilize Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wakuu wa serikali walisema nini katika uzinduzi huu.
Mtakubaliana nami kwamba kuna hali ya kudorora kwa ari ya kujadili masuala ya maendeleo katika jamii yetu, hususan miongoni mwa vijana ambao ndio tegemeo letu katika kujenga kesho iliyo bora. Hii sio sawa hata kidogo. Katika miaka 25 ijayo, lazima turudishe mijadala ya maendeleo katika nchi yetu, ijadiliwe na vijana na wajipange vyema.
Asilimia 81 ya watu 1,132,437 waliojitokeza kutoa maoni yao kwa njia ya ujumbe wa simu, tovuti na mtandao wa kijamii walikuwa vijana wakiwa na umri kati ya miaka 15 mpaka 35. Hii inaakisi demografia ya nchi yetu ambapo kwa sasa asilimia 76 ya Watanzania wote wapo chini ya miaka 36.
Nchi yetu tuifikishe huku tunakolenga kwenye nchi ambazo ziko kwenye kipato cha kati ngazi ya juu, na tufanye hivyo sio kwa takwimu tu, lakini tufanye kwa maisha bora ya Watanzania kiuhalisia.
Sisi wastaafu tunasema hongera sana Mheshimiwa Rais. Umefanya jambo kubwa kwa historia na maendeleo ya nchi yetu, jambo ambalo litafanya jina lako liendelee kutajwa kila mwaka kwa miaka 25 mpaka mwaka 2050 na hata baada ya hapo.
Timu ya kitaalamu na serikali walipendekeza kwamba uchumi wetu ufikie kati ya dola za Kimarekani bilioni 500 hadi 700 ifikapo mwaka 2050. Sisi wafanyabiashara tulitofautiana nao na tukapendekeza Kurejea katika jambo hili. Baada ya kutoa hoja zetu, hatimaye ikakubalika kwamba uchumi wetu utafikia trilioni 1 ifikapo mwaka 2050.
Lazima tutafute namna ya kuondoa tofauti zetu ili tuweze kuitengeneza kesho iliyo bora zaidi, na hiyo amani katika nchi yetu iambatane kwa 100% na haki kwa makundi yote, kwa njia zote, ili basi tuweze kuwa na Tanzania ambayo ni jumuishi ya makundi yote.
Shughuli imefanyika Dodoma, lakini Israel Ilunde bado yuko huko Dodoma na yuko studio zetu pale. Niungane naye moja kwa moja kupata maoni yake ya awali kuhusiana na tukio hili la pili katika historia ya nchi yetu kufanyika. Israel, nini maoni yako ya awali kuhusiana na dira hii ya 2050?
Naam.
Wewe umepokeaje?
Mimi nimepokea kwa furaha sana kwa sababu huu ni utamaduni ambao ndio tunautafuta na uendelee, ya kwamba ukishindwa kupanga umepanga kushindwa. Rais Samia pamoja na Tume ya Mipango na wizara inayoongozwa na Dr. Kitila kwa maana ya ofisi ya Rais wamefanya kazi nzuri na wametushirikisha wananchi tukiwemo sisi asasi za kiraia ya kwamba mipango imewekwa na kimezaliwa kitabu kidogo lakini kina mambo makubwa, ikiwemo misingi kama ulivyoitaja. Kuna msingi mkuu na misingi mitano, jumla 6, malengo manne muhimu yaliyosheheni shabaha 18, lakini pia dira inajengwa na nguzo 3. Kuna vichocheo vitano vikubwa. Sekta za kimageuzi zimetambuliwa kama 9, na zote hizi zimewabeba watu wote, vijana, watoto, wanawake, watu wenye ulemavu, wazee, na ni mtizamo wa mbele kabisa katika maendeleo ya nchi. Na Rais amesisitiza kwamba kila wizara na kila sekta, hata hii ambayo mimi niko na shiriki, tunapopanga mambo yetu tujielekeze kwenye maono ya dira kufika 2050.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tumeona kama hili ni jambo zuri na jambo kubwa katika majadiliano anayosisitiza Rais Samia. Naamini kwamba watu wengi sasa watajikita kuongea bila hofu, bila woga, waweze kuzalisha pia maono mazuri, kufanya kazi zipi za kibunifu kwenye sekta mbalimbali. Sekta ya hiari kama sekta yangu, sekta ya umma kwa maana ya serikali, pamoja na state organ zingine, lakini pia sekta binafsi kama ambavyo imeinuliwa kama injini ya uchumi na maendeleo ya nchi.
Ndio.
Naona vitu vingi vimetajwa mle. Kazi iliyoko ni kuitafsiri vizuri na kujipanga ili kuweza kutekeleza.
Kazi iliyopo ni kuitafsiri vizuri na kuitekeleza. Kafulila anaishia hivyo Israel kutueleza. Lakini ukifanya tathmini na ndivyo ambavyo hata rais alisema kwamba iko haja ya kuunda chombo cha kufanya tathmini ya utekelezaji wa mambo ambayo tunayapanga.
Mm.
20 dira ile ya 2000 ambayo inatarajia kumalizika mwakani Juni.
Mm. Mm. Mm.
Unaona kuna utekelezaji wake umefikiwa kiasi gani?
Ni kweli kwamba kupanga ni jambo moja, lakini kutekeleza ni jambo jingine, na moja ya njia ya kufanya utekelezaji ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na monitoring and evaluation, kunakuwa na ufuatiliaji na upimaji wa matokeo.
Sawa.
Kwa hiyo dira ile ambayo inamaliza muda wake kwenye bajeti hii ya mwisho, kwa maana kwamba bajeti hii ya mwaka 25/26 ndio inakamilisha bajeti zinazotekeleza dira ya mwaka 2025.
Pili.
Kwa hiyo ukitazama yapo mambo kadhaa ambayo kwenye dira ile tumeyafikia, ikiwemo pengine kuongeza ule muda wa kuishi, wastani wa muda wa kuishi kutoka miaka 51 mpaka miaka 68 kwa wastani. Kwa hiyo na kwa maana ya amani imeendelea kuwepo na kwa kiasi fulani umaskini umepungua kutoka asilimia hiyo 38 mpaka asilimia 26. Sio kiasi kikubwa sana, lakini ni kiasi ambacho kimepigwa kama hatua. Kwenye sekta za miundombinu tunaona kwamba kuna mafanikio makubwa kwenye ujenzi wa barabara, kwenye uzalishaji wa umeme pamoja na baadhi ya mambo, lakini bado kwa ujumla wake ni kwamba kile tulichokitarajia kukifikia katika miaka 25 kuna maeneo ambayo hatujaweza kukifikia. Kwa mfano, tulitaka pengine tuwe na uchumi wa kati ambao wastani wa pato ni dola 3,000, lakini mpaka tuna kwenda kumaliza huenda labda wastani wa pato ukafikia labda pengine dola 1,500, kwa maana ya kwamba tutakavyofunga mwaka kesho inawezekana wastani wa pato kwa Mtanzania per capita ile huenda ikawa pengine ni nusu ya tulichokipanga katika miaka 25 iliyopita. Kwa hiyo tunachoweza kukisema tu ni kwamba dira hii ni dira kubwa ambayo tumeipanga. Tunapanga kufikia miaka 25 ijayo tuwe na uchumi wa takriban dola trilioni 1. Ukitazama nchi ambazo zina ukubwa wa uchumi kiasi hicho hazizidi 19 duniani. Mpaka sasa nchi ambazo zina uchumi wa dola trilioni 1 wanajiita trillion dollar club, ni ziko nchi 19. Kwa hiyo tunapozungumza kufikia uchumi wa kiasi hicho katika miaka 25 ijayo, tuna maana ya kujiunga na hiyo klabu yenye nchi ambazo uchumi zao ziko zaidi ya dola trilioni 1. Na kwa Afrika hakuna mpaka sasa nchi ambayo imefikia kiasi hicho. Na ukitazama kwa mfano uchumi wa Afrika ya Kusini, uchumi wa Afrika Kusini uko takriban unakaribia dola bilioni 400. Kwa hiyo unapozungumza kujenga uchumi utakaofika kiasi cha dola trilioni 1, unazungumza kujenga uchumi mara mbili na nusu ya uchumi wa Afrika ya Kusini ya leo. Kwa ukitaka kujua ukubwa wa kazi ulionayo, unatazama kwa mfano ukifanya scanning kuiangalia Afrika Kusini, miundombinu yake ya reli, ya barabara, ya huduma, uzalishaji wa umeme. Afrika Kusini wanazalisha umeme zaidi ya megawati 60,000 sasa hivi.
Sawa sawa.
Sisi tunazungumza megawati 5,000. Kwa na hii tunazungumza kwenda mara mbili na nusu ya pale walipo leo katika miaka 25. Kwa katika upande mmoja inakuonyesha ni kwa kiasi gani assignment iliyoko mbele yetu ni kubwa, na kwa hiyo inahitaji mkakati mkubwa kuweza kuifikia hiyo.
Niko sawa sawa. Kia.
Lakini ukitazama dira sasa kwa kiasi kikubwa inazungumza kwa sehemu kubwa nafasi ya sekta binafsi kuweza kufikisha huu uchumi hapo, na dira imejipambanua, na Mheshimiwa Rais ameweka wazi kwamba jamani, tumeweka lengo kubwa. Kitu kimoja ambacho wote wanakubaliana. Awali serikali iliweka lengo la dola bilioni 700, lakini baadaye wafanyabiashara na tathmini zilizokuja na mjadala mkali wakasema hapana, lengo la dola bilioni 700 ni dogo, twende mpaka dola trilioni 1, kwa sababu tunaona kwamba upo huo uwezekano.
Ndio. Tuongeze.
Na ndio maana ya dira kuwa ya taifa.
Asante.
Hii dira sio ya serikali, hii dira ni ya taifa.
Dira ya taifa mwashirikisha
Na ndio maana hata serikali ilipokuwa na lengo la dola bilioni 700, sekta binafsi ilikuja ikasema inawezekana tukawa na dola trilioni 1. Sasa kitu kimoja ambacho ningependa nikiseme ndicho kwamba lengo hili tuliloweka ni kubwa, lakini linawezekana. Lakini ili iwezekane linahitaji mapinduzi makubwa kwenye polisi zetu, kama Mheshimiwa Rais alivyozungumza, sera zetu, mifumo yetu ya kisheria, uendeshaji wa kitaasisi tulionao, na mindset ya pande zote, sekta binafsi hiyo, serikali sisi upande wetu, na wananchi kwa ujumla.
sera za watu. Sawa sawa.
Wananchi kwa ujumla, kwa mfano, kwa sababu kuna wakati mwingine watu hawajui kwamba katika jambo hili kuna wajibu wa wananchi wa moja kwa moja. Kwa mfano, ukizungumza kutengeneza uchumi wa dola trilioni 1 unakaa ni mkubwa sana, lakini ukizungumza kuwa na wastani wa pato la mtu dola 7,000 miaka 25 ijayo haionekani kuwa kubwa. Kwa nini? Ni kwa sababu idadi ya watu inaongezeka kwa kasi kubwa, na ndio maana hata uchumi ikifika dola trilioni 1 bado ule wastani wa pato, kwa sababu unachukua huo uchumi unagawanya kwa hao watu.
Ndio.
Tunakadiria kwamba kufikia mwaka 2050 tutakuwa na Watanzania takriban milioni 120. Na ni kwa sababu tunaongezeka kwa kasi kubwa kuliko wastani wa ongezeko la watu duniani, kuliko wastani wa ongezeko la watu Afrika. Wastani wa watu duniani, population growth, ongezeko la watu duniani ni 1% kwa mwaka.
Sawa sawa.
Wastani wa ongezeko la Afrika ni 2% tu kwa mwaka. Sisi tunazidi 3% kwa mwaka. Matokeo yake sasa, hata uchumi ukiwa mkubwa, ukiugawanya kwa idadi ya watu, bado ile inakuwa ndogo. Sasa mimi wito wangu katika jambo hili ambalo nimependa kuwa naurudia kwa sababu bado sauti yake haijawa kubwa, ni kwamba tunahitaji kucontrol ongezeko la watu, tunahitaji kudhibiti ongezeko la watu ili uchumi huu uweze kutafsiri ustawi mkubwa, kwa sababu ukiwa na ongezeko kubwa la watu wakati watu hawa ni maskini ambao majaliwa yao ya elimu, afya, maji kwa sehemu kubwa hawezi kumudu, wanategemea serikali, kasi ile ya kupunguza umaskini lazima itakuwa ndogo.
Ndiyo. Asante sana yale ambayo.
Kwa hiyo hii ni jambo moja muhimu.
Asante sana Kafulila kwa utangulizi huo wa awali, kwa maelezo mazuri. Dira ina mambo mengi tunafahamu, lakini leo nataka tuelezane mambo madogo madogo, lakini kwa ufupi ufupi kwa sababu ya muda wenyewe.
Okay.
Tuna dakika chache za kuzungumza mambo haya. Tuanzie kule Dodoma, kwa Israel. Kuna hili swala ambalo lipo katika dira, lakini kuna swala la amani, usalama, utulivu kama msingi wa maendeleo ya dira ya taifa kuelekea dira ya taifa ya maendeleo 2025. Swala hoja hapa zinatokana ni kuhusiana na moja kwa moja kwamba tunazungumzia, je, amani bila haki ni amani ya kweli? Naona Israel bado hajakaa sawa sawa, tutarejea kwake, tuje kwako Kafulila.
Ya, nafikiri dira imezungumza kwamba
Dira ina mambo mengi, lakini kuna hili swala, na hasa tunazungumzia masuala kwa sababu tupo katika mwaka huu wa uchaguzi.
ni hakika kwamba dira imeweka misingi, na miongoni mwa misingi ni kwamba tunahitaji demokrasia ya kweli, tunahitaji haki, tunahitaji utulivu, tunahitaji utu.
Ndio. Ndio.
Kwa hii ni misingi ambayo dira inazungumzia. Sasa katika sehemu hiyo hiyo ya dira, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kuna mabadiliko ambayo yanatakiwa yafanyike ili kuweza kuyafanya haya, kwa sababu dira imelenga hicho.
Sawa.
Katika miaka 25 ijayo tuwe taifa ambalo lina demokrasia kubwa, tuwe taifa ambalo lina kiwango cha juu zaidi katika utoaji wa haki, tuwe taifa ambalo haki za binadamu na utu na usawa vinaongezeka zaidi. Kwa ni dira imeahidi. Sasa kwenye utekelezaji ndio jambo jingine. Ukitazama kwa mfano chama ambacho kimekwisha kuzindua ilani yake mpaka sasa ni Chama cha Mapinduzi. Wao kwenye ilani wamesema kwamba katiba mpya ni moja ya jambo kubwa, ni moja ya vipaumbele kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 25 kwenda 30.
Ya vipaumbele vya. Ndio.
Kwa katika picha pana unaona kwamba Chama cha Mapinduzi kimeshaona kwamba mahitaji ya nchi hii pengine kutokana na maoni ya wananchi kuhusu nchi yao kwenda mbele yanahitaji marekebisho au mapinduzi kadhaa ambayo kimsingi yanaweza yakafanyika kwa ubora zaidi tukifanya mabadiliko ya katiba. Na ndio maana tayari kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imeahidiwa kwamba vipaumbele ni pamoja na kuanzisha mchakato wa katiba mpya.
Mchakato wa katiba mpya.
Kwa mchakato huu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi unajibu sehemu ya utekelezaji wa hii dira ambayo tumezindua juzi.
Sawa sawa. Tumpe nafasi Israel sasa, amepatikana, yuko sawa sawa. Israel, nilikuwa nazungumzia kuhusiana, je, amani bila haki ni amani ya kweli? Na hasa ukizingatia dira hii inasisitiza masuala ya amani, usalama na utulivu kama msingi wa maendeleo ya taifa.
Ni vizuri kujua na kukumbuka kwamba amani ni tunda la haki. Mtu yeyote akitendewa haki, hata familia yako ukitenda haki, kwa vyovyote kutakuwa na amani.
Sawa.
Kinyume chake, ukitibua kwenye haki, basi amani haitapatikana na utulivu utakuwa umevurugika. Sasa baada ya taifa kujitafakari vizuri na kuona nini kimetokea katika miaka hii 25 tangu 2000, inaonyesha wazi kwamba jambo hili limetambuliwa vizuri kwamba tunakoenda ili tufike mwaka 2050 tukiwa na matunda tarajiwa, ni muhimu sana kuinua haki ili tuweze kuwa na amani pamoja na usalama, na nchi iweze kuwa na utulivu, ili kila mmoja akiamka asubuhi akafanya kazi. Na nimeona tayari tumeshaanza katika hii utekelezaji wa hii dira, yameanza kuanzishwa majiji ambayo yanafanya kazi biashara masaa 24. Hii mambo yanataka iwepo amani na utulivu, kwa maana inatokana na haki itendeke. Lakini ukiangalia pia malalamiko ya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi za labda kukutana pamoja, kutoa maoni yao. Kuna maeneo mengine wamesema bana, hapa ilitakiwa mturuhusu tukutane tuzungumze. Sasa nadhani tunatakiwa tuwe na viongozi ambao wameshaamua Katika utekelezaji wa dira ya 2050, masuala ya watu kukutana, kujadiliana, kujumuika pamoja na kutoa maoni yao iwe ni utamaduni wetu. Viongozi wajisikie vizuri kwamba wananchi wanaongea na wananchi wajisikie vizuri kwamba wamepewa fursa kwa mujibu wa dira hii ambayo kwa kweli ni mujibu wa katiba. Inawezekana kabisa kila mmoja atendewe haki, sio tu katika kuzungumza, lakini pia kuzalisha. Wakulima wapewe bei nzuri, wazalishaji, wasafirishaji, hata kama ni wabodaboda, wote watendewe haki katika bei na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Sawa.
Utagundua tutafanikiwa sana.
Okay, tubakie kwako Israel. Tunakwenda haraka haraka na muda unatupa mkono, mambo ni mengi, lakini ningependa ujibu kwa ufupi zaidi.
Karibu.
Dira inasisitiza masuala ya haki, usawa na utawala bora kama nguzo ya amani.
Sawa.
Ukosefu wa ajira kwa vijana, je, ni tishio la amani?
Ndio. Ni tishio la amani kwa sababu mahali popote ambapo watu wanakosa namna ya kuishi huwa wanaweza wakabadilika, yakaanza kutokea mambo yanaitwa mabadiliko ya kijamii ama social change, kwamba watu wanaweza wakaingia mtaani kulalamika, wanaanza kujadiliana mambo madogo madogo, kumbe njaa, mkate hamna, chakula hamna. Kwa hiyo tunadhani kwamba hivyo vitu hakuna serikali itagawa chakula mtaani, bali serikali inafanya utaratibu kila mtu afanye kazi ili aweze kuwa na hali ya utu, apate chakula, atimize wajibu wake wa kuhudumia familia, kusomesha na kujisomesha mwenyewe na kuwa mshiriki katika maendeleo ya jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunadhani kwamba bila kutoa jibu la ajira kwa vijana inawezekana ikawa shida. Lakini kwa vizuri niwaambie kwamba sekta zilizotambuliwa 9 ikiwemo kilimo, utalii, viwanda, michezo na ubunifu, fedha, huduma na vinginevyo, vingi sana vimelenga vijana wakichangamkia kuingia kwenye hizo sekta, na utaratibu ukawekwa wa kuwawezesha kimitaji, kiteknolojia, kielimu, inawezekana kabisa tukapata jibu kubwa sana la ajira kwenye kila nyanja ambayo imetajwa kama kipaumbele.
Ndio. La suluhisho hilo.
Ndio.
Asante sana Israel. Tuje hapa studio kwako.
Ndio.
Kafulila amezungumza na hapa tulikuwa nasisitiza kuhusiana na tishio la amani, tukawataja vijana. Tunafanya nini ili lisiwe tishio la amani?
Ni kweli moja, kuna mambo mawili kwamba ili vijana waweze kuwa na utulivu, moja ya eneo muhimu kabisa ni kuwafanya wawe na shughuli za kufanya, lakini pia hata mifumo ya haki ambayo tunaizungumza, demokrasi ambayo tunaizungumza, kwa sehemu kubwa inategemea ufanisi wa kiuchumi. Tafiti zinaonyesha kwamba upo uhusiano kati ya muda ambao demokrasi inaweza ikasimama na kiwango cha kipato, wastani wa pato kwenye nchi husika. Tafiti zinaonyesha kwamba mkiwa nchi ambayo wastani wenu wa pato ni chini ya dola 1000, mnaweza mkaibeba demokrasi kwa sio zaidi ya mwongo mmoja, kwa sio zaidi ya miaka 10. Lakini mkiwa na pato la kati ya dola hizo 1500 mpaka 3000, mnaweza mkaenda mpaka miaka 25 mna sustain demokrasi.
Ukosefu wa ajira kwa vijana,
Sasa ukosefu wa ajira ndio dhana hii ya kipato naizungumza kwamba mnavyojenga uchumi mkubwa unatengeneza shughuli zaidi, unatengeneza biashara zaidi. Maana yake ni kwamba mnapunguza uwezekano wa tatizo la ajira kwanza, kwa sababu mnapokuza uchumi, sekta binafsi inavyozidi kuchangia sehemu kubwa ya uchumi, maana yake tatizo la ajira linazidi kupungua, na linavyozidi kupungua tatizo la ajira, maana yake uwezekano sasa wa hata machafuko ambayo ingesababishwa na vijana, nafasi yake inapungua.
ajira yanapungua.
Kwa hiyo nimejaribu kuzungumza hivyo kwamba tunapojenga uchumi mkubwa ambao ni jumuishi, kwa sababu msingi wa falsafa nzima ya hii vision ni kujenga huo uchumi mkubwa ambao ni jumuishi, unabeba watu wengi, na ndio maana hata sekta ambazo zinapewa kipaumbele, kwa sehemu moja ya sababu za kuchaguliwa ni pamoja na kuchagua sekta ambayo inaweza ikatengeneza ajira nyingi zaidi, au sekta ambayo inaweza ikasaidia sekta zingine zikue, au sekta ambayo inaweza ikasaidia mapato ya serikali kuweza kutoa huduma.
Ndio.
Kwa hiyo ukitazama kwa ujumla wake ni kwamba sekta hizo ambazo zimechaguliwa, hususan sekta kama ya kilimo, tunazungumza kwa mfano kwamba tafiti zinaonyesha kwamba ukikikuza kilimo kwa 10% kwa miaka 3 mfululizo, unaweza ukapunguza umaskini kwa 50%.
Umetoa ajira.
Sasa ukipunguza umaskini Tafsiri yake ni kuongeza kipato kwa watu, na kipato kwa watu ndio ajira.
Sawa sawa, shukran.
Yeah.
Muda sio rafiki. Mkurugenzi mtendaji wa kituo cha ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, nashukuru. Tuishie hapa na turidhike, kwa sababu tuna muda bado wa kujadili.
Asante sana.
Kumbuka kwamba hii dira ambayo inakwenda kuisha ya 2025 inakwenda kuisha mwakani Juni.
Yeah.
Kwa hiyo bado tutaendelea kujadili, tutakuwa na nafasi kubwa kwa ajili ya kuendelea kuboresha dira hii ambayo imezinduliwa hivi karibuni. Ilunde, nakushukuru sana kwa muda wako, na nafikiri tutosheke kwa haya ambayo tumeyasema leo, na Watanzania wametuelewa, wadau wametuelewa. Tutaendelea kukutana kuendelea kujadili masuala haya kwa sababu bado tuna muda wa kutosha, nasi tupo, Mwenyezi Mungu ametupa uhai na akiendelea kutupa uhai tutaendelea kufanya hii kazi. Asante sana Ilunde kutoka Dodoma. Asante sana mkurugenzi mtendaji, asante sana.
Asante sana.
Nakushukuru nawe mtazamaji kwa kuwa nami kwa takriban dakika 25 tukizungumzia dira ambayo imezinduliwa hivi karibuni na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan huko Dodoma. Ni dira ya mwaka 2050 hiyo ambayo itaanza kufanya kazi kuanzia mwakani baada ya 2025 kumalizika mwakani, basi itakayoanza itakuwa ni dira mpya ambayo imezinduliwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mjadala bado mpana, tutaendelea kujadili masuala haya. Asante kwa muda wako. Mwisho wa kazi hii ni maandalizi ya kazi nyingine zinazokuja tena nzuri tu. Mimi ni Jamal Hashim na nikutakia siku njema.